Gilly Bonny Online TV.
Kwanza nimefurahi sana leo na kwamba jambo zuri ulilouliza, jibu lake ni kwamba sisi tumejipanga kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na maandalizi yako upande mbili, yako kwa wale waliotayarisha uchaguzi na yako upande wetu. Upande wetu sisi tumejitayarisha tu kama kawaida, tutashiriki kwenye uchaguzi.
Pengine umeshiriki kwenye mikutano kadhaa na mamlaka husika kuelekea kwenye huu uchaguzi, kwa namna ambavyo unaona yale mnayojadili ndani, mwelekeo ukoje so far? Kwa sababu tumezoea chaguzi nyingine, ninyi vyama pinzani mmekuwa na malalamiko kadha wa kadha.
Malalamiko yapo mpaka sasa hivi. Ni kwamba sisi tunakwenda kusikiliza tu wanasemaje wao, lakini sio kwamba na sisi tupo katika ule mkutano. Wametualika twende, lakini kwenda kukaa kuwasikiliza tu, wanatuambia walivyotaka wao, walivyopanga, alafu basi tunaondoka zetu. Sio kwamba na sisi tunashiriki kwenye ule uchaguzi. Kwa maandalizi ni wao ndio wanaoshiriki, wanafanya, wanatayarisha uchaguzi, wanafanya wanavyotaka wao, sisi tunaamua, tunasikiliza, tunaondoka. Nikisema hivyo nina maana kwamba tulicho kwa mfano kwenye uchaguzi wa mkutano wa TAMISEMI ambao tunaambiwa wao ndio watasimamia uchaguzi, wala sio tume ya taifa hiyo, tume ya uchaguzi. Sisi tumefika pale tumekaa tu, tunangoja waseme. Wamesema mpaka walipomaliza wakaondoka. Na sisi tulikuwa tukusikiliza, tumesikia hapo yanayosikia. Hakuna chochote tulichochangia hata hichi. Tumesimama pale, mwisho wake wametukabidhi hii ilani, taratibu za kanuni tawala, ofisi ya rais, tawala za mikoa na serikali ya mitaa, muongozo wa uchaguzi wa viongozi wa ngazi za vijiji, vitongoji na mitaa utakaofanyika tarehe 27 Oktoba, tarehe 27 Novemba 2024. Basi tukaondoka zetu, hakuna kingine tulichosema pale.
Lakini ninyi vyama pinzani mlikuwa mnaeleza kwamba pengine mtasusia uchaguzi endapo haitapatikana katiba mpya na nini. Nini msimamo wa CHAUMA sasa hivi?
Hakuna kauli moja iliyotolewa namna hiyo. Hakuna kauli moja. Kila watu, mimi chama changu kilisema kwamba sisi hatutoshiriki. Sawa, lakini tulipokuwa tunakwenda kwenye mazungumzo, tulipounda ile tume kule Dodoma, tume ya maridhiano, tume gani ile? Tume ya maridhiano. Baadaye tukabadilisha mawazo kama chama kwamba sisi hawa watu tangu huko nyuma tulikuwa nao, hebu tushiriki uchaguzi tuwaone, manake wao wanataka sisi tuwaamini, si ndio? Maelezo yake Rais Samia anasema ni tuaminini sisi tuwaamini wao, kwamba miaka yote tumekuwa tukiwaamini tangu mwaka 61, tangu mwaka 61 tunawaamini wao. Hapa katikati kwa 2019 20 20 20 kidogo ndo wakaleta utemi zaidi, wakaleta utemi zaidi, sheria zilikuwa zile zile mbaya. Sasa nimewaambia mimi Dodoma kwamba ninyi mnataka tuwaamini hivi, nyinyi mnaaminika nini? Hawa watu hawaaminiki. CCM haiaminiki kabisa. CCM haiaminiki. Kwa hiyo sasa mimi nikasema hawa watu wanasema sisi tuende nao kwenye uchaguzi hivi hivi walivyo, hawaaminiki. Na upande wa pili sisi wapinzani au vyama vinavyojaribu na vyenyewe kuwa na yale madaraka wale, hatuko wote letu moja. Unaona, wengine wako upande huu umekaa hivi, miguu imekaa namna hii. Sasa kama hali ndio hiyo, hebu tushiriki uchaguzi tuone utafanya nini uchaguzi. Na Rais Samia anasema watu waamini wao. Wao ni watu wanastahili tuwaamini. Wao ndio wanavyotaka. Si tuwaamini, si tuwaamini, tumewaamini. Alafu tuone. Lakini kuamini kwenyewe uchaguzi uliofanyika hii muda uliopita katikati hapa Kigoma, sijui Tanga, sijui wapi, Ni ovyo ovyo vile vile, mambo ya ovyo kabisa. Malalamiko yetu ni yale yale. Malalamiko yetu ni yale yale.
Mheshimiwa Rungwe, kwa maelezo hayo, kwa sababu mwanzoni kila chama kilizungumza kwake kwamba bila katiba hatutoshiriki uchaguzi na kadhalika, lakini hapo umetueleza baada ya tume ile ya maridhiano Mheshimiwa Rais Dr. Samia, mlibadili gia angani na hasa chama chako kimekubali kushiriki. Kwa msingi huo nitakuwa sahihi nikisema tume ya maridhiano kwa kiasi kikubwa imeleta mwanga mzuri katika demokrasia.
Tume kusema wameleta mwanga mkubwa hamna. Isipokuwa wamejaribu kueleza yale matakwa yetu sisi. Walitaka kubadilisha katiba. Sio, hakuna walichofanikiwa. Hakuna walichofanikiwa. Mimi nadhani hakuna kitu chochote kipya walicholeta. Japokuwa tume yenyewe inasema sisi tumefanya, lakini hakuna chochote kilichofanikiwa. Malalamiko yetu bado yako pale pale. Rais amehodhi uchaguzi mzima. Sawa, ambao ndio CCM. Yeye rais ni player kwenye hii system na yeye ni mchezaji. Sasa sisi tutamwaminije yeye? Tutamwamini kiasi gani? Maana ingekuwa rais anatenda kazi yake kama alivyokuwa rais mwingine. Sawa? Rais akishakuwa pale madarakani hawezi kung'ang'ania habari ya chama chake. Sawa? Yes, anakaa kuwasifu watu wote. Lakini rais ambaye anakaa anakuambia nyinyi mlichagua chama cha upinzani, kwa hiyo mimi siwezi kuwapatia maendeleo. Sasa unaona kama ni matatizo, wakati rais ni mmoja na rais yule tumemchagua wote sisi. Sasa kwa nini yeye anasema hivi?
Kwani Samia amewahi kutoa kauli kama hiyo
Mimi nafikiri, nasema
kwamba hatowaletea maendeleo kwa sababu ni wa chama fulani? Na kwenye rekodi haipo hiyo.
ipo record, iko record. So, fuatilia habari ya huku na nini, na kwamba ninyi wananchi itabidi msubiri kwanza mimi nitengeneze barabara. Hela siwalipi sasa hivi. Sasa watoto kwenda kukaa wapi? Watu wanavunjiwa, si wana watoto vichanga na wakina mama wengine hawana waume, maisha yao yako hovyo kabisa. Unawaambia hapa ondokeni tu, mtakwenda mtakojua, mpaka nikishatengeneza barabara nitatafuta hela za kuwalipa. Hukumsikia anasema hivyo? Amesema rais. Sasa watu wamlilie nani? Waende kwa nani? Kwani hii barabara ukiacha kutengeneza ukafanya jambo mengine si itajengwa baadaye? Kama unaona hii ndio muhimu, kwa nini wao walipi hela zao? Hela zenyewe shilingi 10,000 10,000, milioni 20 20 tu, lakini hutaki kuwalipa. Kwa nini? Kwa sababu wale watu wa Kilombero wale walichagua upinzani, si ndio maana yake? Kwa hiyo mimi nafikiri kama huyu ndio player upande huu, sasa unasemaje tutawaamini hawa watu? Tutawaamini vipi?
Lakini
Matendo yao wanayosema mpaka sasa hivi ndio hayo.
sasa Mheshimiwa Rungwe, kama unaeleza kwamba hamuamini, mbona mnashiriki kwenye uchaguzi?
Sasa tutakwenda wapi na chama ndio hiki hiki kimoja? Hii si ndio chama, hii ndio serikali iliyoko. Sasa tuende wapi? Tunakwenda kule tunaeleza mambo yetu. Tunaambia hapa pana tatizo hili na hili na hili na hili. Tumeshaeleza. Hawakubali, sasa tufanyeje? Tunakwenda kuwaeleza. Basi hata kuwaeleza tusiende kuwaeleza.
Sawa. Kuhusu chama chako kwa ujumla unakionaje? Unakipa asilimia ngapi pengine? Kwa sababu
Ya nini? Asilimia ya nini?
historia inaonyesha kwamba asilimia kubwa chama kinachoshinda chaguzi za serikali za mitaa kinapata picha nzuri kuelekea uchaguzi mkuu. Hasa nataka nifahamu nguvu ambayo umeiweka hapa
Wewe unaona nguvu gani itakuwepo? Kwa sababu serikali iliyoshika madaraka ndio ile ile iliondoa vyama vyote kwenye serikali za mitaa.
kuhakikisha kwamba
Ama sio? Na sheria ni zile zile. Sasa mtu atakupaje pasenti? Watazamaji wa uchaguzi ni wale wale. Watazamaji ni wale wale. Wenyewe wana CCM imehodhi ile ile serikali imeihodhi. Kama hao wote ni watu wa serikali, ni watu wa CCM. Si ndio maana yake? Wakati serikali ni kitu kingine na hao CCM ni kitu kingine.
Sasa tunatokaje hapa tulipo?
Sasa sisi tunakwenda, sisi ni wananchi.
Make
Sisi tulisema hivi kwanza, ili kutoka hapa tupate katiba mpya. Katiba hiyo mpya 2014 tumeenda bungeni pale kutengeneza katiba mpya. Walipokishaona kwamba inafikia sasa kweli itapatikana katiba mpya, wakaleta fujo, ni sisi mwenyewe. Wakaleta hila kujitia sisi hatutaki na nini. Mwisho wake tukaotoka pale, wakatengeneza katiba ile inayopendekezwa. Wakasema tutafanya wenyewe, tutaleta kila kitu. Wakaprint na mavitabu yako tu mzima hapa. Hakuna kitu walichofanya. Kwa nini walifanya vile? Wanajua wenyewe faida yake. Tumekuja huku nje, jamani tufanyeni katiba mpya. Kwa nini wanakataa? Kwa nini unakataa na kitu sio chako? Hii sio kitu chako. Wewe unaweza kukatalia kitu ambacho sio chako, una faida gani nacho? Ni kwa sababu kinawafaidisha wao CCM. Mtu anayesimamia uchaguzi ni mtu wao. Wote, cheni yote, ile system yote ya uchaguzi ni ya kwa CCM. Sasa CCM hawataki, sasa tufanye tuanzishe fujo. Nchi haijazoea kupigana hii. Hii nchi ina maneno tu, tunaelezana kwa maneno. Jamani, hapa pana matatizo hapa. Wao na walimu wote, watu gani walimu waliosoma, wengine wanasema ndio profesa, hawaelewi chochote, na wenyewe wameshatekwa na ile nani ya CCM kuhongana hela. Kwa nini sasa? Mimi na wewe tunachangia hichi kitu. Sawa? Sasa mimi nakwambia hapa pana kasoro, tutakataa tunaiangalia, unaiona sema ipo, lakini sasa tukae tubadilisha. Kubadilisha hutaki. Unakwenda na muda utoshi. Basi sisi tumesema hivi, kama muda utoshi, tutakubali tuende bungeni tukabadilisha katiba, tubadilishe, tupane, tukupe extension of time, muda wa kunyongeza. Wengine watu wa CCM wanasema huo muda utavunja katiba. Katiba kwani sinavunjwa siku zote hii? Katiba sinavunjwa? Mbona katiba inapovunjwa hamsemi nini?
Kuna
Katiba ikivunjwa ni sisi tulioamua, hakuna mtu aliyevunja, ni sisi wenyewe tumeamua kwa maslahi yetu wenyewe ya nchi hii, sio? Kwa nini sasa nyinyi mnakataa? Hapana, hii mna faida nayo, ndio maana yake. Na sisi tunakwenda pale kwa kutaka kuweka vitu sawa sawa, wewe na mimi wote twende pale tukiwa sawa, hatuna mtu anayetupendelea, sawa. Hata timu tu za mpira hizi Simba na Yanga, kama refa mnajua anapendelea, mtamwekaje achezeshe mpira?
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo matatizo yetu haya.
Kwenye mazungumzo yako Mheshimiwa Rungwe hapo umesema kwamba kuna wanahongwa ama wanahonga na kadhalika. Tufahamu hivi katika maisha yako ya siasa umewahi kufuatwa ukahongwa pengine?
Mimi sihongwi, mimi sihongwi, utanihongaje?
Umewahi kununuliwa kwamba kuna kiasi hichi cha fedha, lakini wamewahi kukufuata?
Mimi utaninunua shilingi ngapi? Mimi sina bei, mimi sina bei. Wale watu wanapata hela kwa sababu ya vikao vilivyozidi kule, sawa. Mimi naitwa tu kwenye vikao, wananipa hela,
Kama shilingi ngapi?
au wananipa tu hela milioni 1, 300,000, 500,000, wananipa kwenye vikao.
Na wewe unapokea?
Napokea. Tunapewa wote na watu wa CCM.
Kwa nini unapokea sasa kama waona ni hongo?
Wao wameona kwamba hizi hela tuwape hawa, sio hongo ile. Ile ni hongo vipi? Wataulizwa wao waliotoa. Sio wametoa mchana na kila mtu anaona. Ni hongo, sio hongo.
Okay. Sawa. Nataka niulize hili moja la mwisho kwenye uchaguzi kuhusu chama chako. Una nguvu ya kusimamisha mgombea kwenye kila mtaa, kila kitongoji, kijiji?
Sio kila kitongoji, kila kijiji. Tutaangalia vijiji gani tunaweza kusimamisha watu, na vile sivyoweza tunaweza kusimamisha.
Kwa nini mshindwe kusimamisha? Hamna wanachama wa kutosha kila maeneo?
Kwamba nini, hatuna uwezo wa kusimamisha hivyo, hatuna uwezo wa kusimamisha pote. Si lazima tujieleze, kwa sababu uchaguzi unahitaji pesa, matumizi ya pesa, resource, na resource serikali imekataa kutoa. Sawa, serikali ilikuwa lazima itupe pesa sisi, kwa sababu ni vyama vilivyoandikishwa na vina uhalali wa kushiriki kwenye uchaguzi.
Fedha kwa ajili ya nini? Kwa sababu si serikali inagharamia Kuanzia kwenye makaratasi, masanduku na kila kitu.
Si wao mbona wanapata pesa?
Fedha unamaanisha fedha za nini sasa? Za kuwapa wagombea au kupiga kampeni au za nini?
Pesa za vyama hivi vyama vilivyopo vinavyo exist kwa ajili ya kufanya siasa vipewe nguvu ya kufanya uchaguzi.
Okay.
Yeah. Vipewe nguvu. Kwani wewe una maana Simba na Yanga na timu zingine hazipati hela kutoka kwenye CAF? Si zinapata. Hizi fungu lenu hili nani wanafanya. Lakini hawa watu hapa sio hivyo, walikuja Rais Mkapa kaondoa.
Okay, lakini si
Ni utemi tu, utemi usiokuwa na maana yoyote. Mambo ya kizamani huko vijijini kabisa. Yaani mtu mwenzio mnashindana, alafu mimi nakufunga mikono na miguu, unamfunga kamba, alafu naambia sasa tunakuja kupigana. Sasa tutapigana naye.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.